Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Aprili 17, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze Mshikemshike kwa kuangalia michuano ya AFCON Under 17. Timu ya soka ya taifa ya vijana Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys imejiweka njia panda kwenye mashindano hayo baada ya kufuatia kufungwa ambapo wamefungwa leo magoli 3-0 dhidi ya timu ya Uganda. Serengeti Boys ambayo ilifungwa mabao 5-4 na Nigeria kwenye mchezo wa ufunguzi itahitaji kupata ushindi zaidi ya magoli 5-0 dhidi ya Angola, huku ikiiombea Uganda ipoteze na Nigeria ambayo tayari imeshatinga hatua ya nusu fainali kwa kushinda mechi zake mbili za mwanzo. Mechi za mwisho za kundi A zitachezwa muda mmoja Aprili 20 mwaka huu, Tanzania ikicheza na Angola huku Nigeria ikichuana na Uganda. Nigeria yenyewe tayari imeshatinga hatua ya nusu fainali baada ya kushinda mapema leo mchana bao 1-0 dhidi ya Angola. Bao pekee la ushindi la Nigeria limewekwa kimiani na Olekun Junior dakika 20 ya mchezo huo. Ushindi huo umefanya Nigeria ifikishe alama 6, kwani mechi ya kwanza iliwafunga wenyeji Tanzania mabao 5-4. AFCON ya vijana itaendelea kesho kwa michezo miwili ya kundi B, ambapo mapema saa 8 mchana Cameroon itacheza na Morocco na saa 11 jioni Senegal itaikabili Guinea. Na mara baada ya mchezo kati ya Tanzania na Uganda, kocha mkuu wa Serengeti Boys Oscar Mirambo, licha timu yake kufanya vibaya kwenye mechi mbili za mwanzo, bado anaamini kuna nafasi ya kusonga mbele.
Imeisha, kwa hivyo kwa sababu bado tunafikiria kwamba tuna nafasi na tunaamini kwamba bado tuna nafasi, then tunaichukulia game ya mwisho kama game ya muhimu pia, kuona kwamba tujaribu kupata matokeo kwenye game ambayo tutakuwa tumebakia nayo. Of course leo tena matokeo mabaya, tumejaribu kureshuffle team, kufanya mabadiliko ambayo tumeyafanya, lakini mwisho wa siku tumekuwa tuna makosa ambayo tumehukumiwa, lakini pia hatukuweza kucreate nafasi nyingi kama ambavyo huwa tunafanya, na ndio maana mwisho wa siku tumefungwa idadi ya magoli ambayo tumefungwa bila kufunga goli la aina yoyote. Kwa watoto, kwa technical staff, manake bado kuna kazi ya kufanya, hatupaswi kukata tamaa, tunafanya development na kwa hivyo lazima tubakie kwenye mtazamo huo, na mwisho wa siku tunaamini kwamba tunatengeneza wachezaji ambao baadaye watakuwa na faida kwenye taifa.
Naye waziri wa michezo na habari Dr. Harrison Mwakyembe ameonyesha kuwa na matumaini na Serengeti Boys katika mchezo wa mwisho, huku akithibitisha kwamba baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wanatakiwa na mawakala mbalimbali.
Si njia nzuri kukata tamaa. Bado tuna nafasi, tuna mchezo mmoja unakuja, na ningeomba vijana wangu weke akili yao kwa mchezo unakuja dhidi ya Angola. Tuwachape magoli ya kutosha tu tunaoweza. Lazima tufe kiume hivi. Yeah. Lakini kwa kweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri, vijana wamejitahidi, lakini haikuwa siku ya Serengeti leo.
Katika mashindano haya Tanzania kama tukiwa wenyeji, kuna maajenti wengi, mawakala ambao wako mahala hapa. Nini kama waziri, pengine unaweza ukatuambia ni jicho gani ambalo unaliona na pengine hata kwa kutajia watu ambao uko nao au pengine kuna ambao nakufuata wameshakufuata?
Yes, sasa hivi tulikuwa kwenye kikao ambacho kuna Eto'o Foundation inamtaka sana Kevin, lakini juzi pia Alhaji Diouf na anasema la, sijui niondoke na kijana, sio rahisi sana. Sasa hivi tumeamka wa Tanzania kwa vijana chini ya umri wa miaka 18 huwezi kuingia nao mkataba, hatuwezi kukubali kama nchi, ila tunaweza tukakubali tu package, mpango wa kumwendeleza mzuri. Hapo namwendeleza kisaikolojia, kimichezo na hata kihali ya maisha, lakini tukitegemea kwamba akifika umri wa miaka 18 mtaingia naye mkataba, na huo mkataba lazima sisi watu wazima sasa hivi na serikali tujue utakakaaje.
Naam, tukiachana na michuano hiyo ya AFCON Under 17 na sasa tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Klabu ya soka ya Simba imeanza vema kampeni yake ya kutafuna viporo vyao baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Coastal Union kwenye mechi ya TPL iliyochezwa mapema leo saa 8 mchana katika uwanja Mkwakwani CCM huko jijini Tanga. Coastal ndo alikuwa kwanza kuandika bao dakika ya kwanza mchezo kupitia kwa Raizin Hafidh, lakini mnyama Simba alirejea mchezoni dakika 49 kwa bao la kusawazisha la Meddie Kagere kwa mkwaju wa penati, na dakika 68 MK14 tena akaweka kimiani bao la pili na la ushindi. Baada ya mtanange huo wa Coastal Union na Simba, mwenzetu Mariam Shedafa ameandaa taarifa kamili.
Dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Coastal Union na Simba Sports Club umemalizika hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Simba Sports Club imeibuka na ushindi wa mabao 2-1. Goli la Coastal Union limefungwa kunako kipindi cha kwanza dakika ya pili kupitia kwa mchezaji wake Rising Hafiz, huku Simba Sports Club ikifunga magoli mawili kunako kipindi cha pili dakika ya 48 na dakika ya 63 kupitia kwa mchezaji wake Meddie Kagere. Baada ya mchezo huo kumalizika, nikapata fursa ya kuzungumza na wachezaji wa timu zote mbili kuhusiana na mtanange huo, ambao wamesema hali ya hewa ya joto imepelekea mchezo huo kuwa mgumu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kucheza, tumeanza mchezo salama na tumeweza kumaliza salama. Mungu ametusaidia, tumeweza kupata ushindi. Vyote vinachangia, jua, uwanja navyo ni tatizo kubwa. Kikubwa jua, cha pili ni uwanja, kikubwa zaidi, yes.
Tumepoteza nyumbani kwa sababu hatukuwahi kupoteza nyumbani, lakini Simba ni timu ngumu. Simba sasa hivi wana uwezo mkubwa kusema kweli, na wametuonyesha hilo kwa sababu tulikuwa tukipambana kadri ya uwezo wetu, lakini nao wametuonyesha ukubwa wao, kwa wameweza kupata matokeo, ndio hivyo imetokea.
Mashabiki wa Simba na Coastal Union nao wakatoa maoni yao kuhusiana na mtanange huo.
Mchezo ulikuwa na tension kama tunavyojua, Coast wako nyumbani, Coast ni wazoefu na uwanja. Kwa hiyo wakati kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, Simba walikuwa bado hawajajipanga vizuri, walikuwa bado hawajausoma mchezo, lakini kipindi cha pili kilivyoanza, naamini maelekezo ya mwalimu, maelekezo ya baadhi ya viongozi yaliwafanya Simba kurudi mchezoni.
Kikosi hiki ambacho kimejiendeleza vizuri katika mashindano ambayo yamepita klabu bingwa kitachukua ubingwa wa bara bila wasiwasi.
Dada, mimi nilikuwa nataka kuongezea. Tucheze saa 2, saa 4, saa 6, saa 8, saa 6. Pointi tatu muhimu, hatuachi vibao vyote na tunachukua parefu tu. Oya!
Hakunaga penalti nyepesi kama vile. Kama angekuwa kuna penalti nyepesi kama zile wangezipewa Kongo kwenye ule mchezo wao, maana zilifanyika faulu nyingi za aina ile. Umeona? Lakini mwisho wa siku unakuta marefari wenyewe wana mapenzi na vila.
Coast ni timu moja nzuri, inajua kucheza mpira mzuri, lakini imekuja ileta hitilafu kabisa kipindi cha pili. Mpira aliocheza ni mbovu kabisa. Mechi ya leo inatia huzuni na inaniumiza mpaka kwenye nafsi, kwa sababu ni mechi ambayo ya kutupa.
Kwa mchezo huo, Simba Sports Club imefikisha alama 60 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Coastal Union wakisalia na alama 41. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kufuatia ushindi huo wa Simba, mashabiki wa Simba mkoani Manyara wameelezea furaha yao kufuatia matokeo hayo. Zaidi ni Helen Kawiche.
Kituo kinachofuata Kagera. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunahesabu vituo tu. Kila kituo tunashusha mtu, tunapiga mtu, kituo kingine mtu anakula zake, safari inaendelea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kama wana Simba, tawi la Simba Manyara, tuna uhakika ubingwa wetu, timu yetu, Simba yetu.
Wenye ligi tumerudi kama kawaida, tunatupia tunaweka, tunatupia ebo ebo, maomba FC watabaki kubaki tu nyuma, yani hawana lolote. Tumerudi huku, ndio hivyo yani.
Leo tumepambana japokuwa tuliwaiwa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Mungu katubariki, tumepiga mawili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, huko mbele tunapoelekea patakuwa fresh. Zamu hii tumetupia japokuwa tumetolewa timu za nje, lakini tuko nyumbani. Ila kwa leo tuko vizuri, tunasubiri Jumamosi tutupie lingine, tunaendelea kula viporo vyetu taratibu.
Haya bwana, hao ni mashabiki kutoka mkoani Manyara. Mtukaribishe kwenye ulaji wa viporo, tuje tushirikiane wote, wengine tuna njaa pia. Wakati Simba ikitakata pale Mkwakwani Tanga, miamba ya kandanda Tanzania Yanga Sports Club kwa mara nyingine imedondosha alama tatu baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo uliochezwa uwanja Jamhuri mkoani Morogoro. Goli pekee na la ushindi kwa wakatamiwa Mtibwa Sugar limefungwa na Rifat Khamis Msuya. Huo ni mchezo wa nne wa Yanga kufungwa msimu huu, kwani walishapoteza mechi ya kwanza dhidi ya Lipuli, lakini pia wamefungwa pia dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hata hivyo, baada ya Yanga kupata matokeo hayo, mashabiki wa soka mkoani Manyara wao wameelezea huzuni yao kufuatia matokeo hayo.
Kwa ujumla mechi ya leo tumepoteza, lakini hatukati tamaa kama washabiki, kwa sababu mechi bado zinaendelea kuruhusu na tutaendelea kufanya vizuri siku zinavyozidi kwenda. Lakini ninachomuomba labda kocha aendelee kuonyesha juhudi ya kupanga defense ambazo zinaweza zikazuia washambuliaji ili wasipate matokeo kwao, ila sisi tupate matokeo mazuri tuweze kuisogeza timu yetu juu.
Matokeo nimeyapokea vizuri, ila cha msingi na kikubwa waamuzi. Sisi waamuzi inakuwa ni changamoto. Kwa mfano leo imetokea pale, ilikuwa ile hamna cha offside wala nini, lakini imesemekana ni offside na sisi tumekubaliana matokeo, ila cha msingi tu tunawaomba viongozi ambao wanahusika na timu yetu, viongozi ambao kwenye timu yetu na wachezaji pia tunawaambia waendelee kujitahidi hivyo hivyo, na tunaamini timu yetu itakaa vizuri tu.
Bana, mimi kama mwana Yanga nimefungwa leo, la sina wasiwasi, maana najua mechi ijayo tutashinda tu. Ugumu tu wa mechi sio ngumu, lakini ndio hivyo tumeshindwa, tumefungwa.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Ahmed Ally, tutarejea. Karibu, tumerejea tena ndani ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, na mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati Azam FC kesho majira ya saa 10 jioni watakuwa ugenini uwanja Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara kupambana na wenyeji wao Ndanda FC. Kikosi cha Azam FC inayoshika nafasi ya pili ikiwa na alama 66 leo alasiri kimefanya mazoezi uwanja Nangwanda Sijaona na wachezaji wote wapo kamili. Kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasor Cheche amezungumza na Mshikemshike Viwanjani kuhusiana na mechi hiyo.
Wako nyumbani, halafu vile vile ni timu ngumu ambayo yenye ushindani haitabiriki, na vile vile kitu kingine cha muhimu ambao wako katika nafasi sio nzuri. Sasa watataka kujikwamua kuhakikisha wanatoka katika nafasi ya chini kusogea juu, lakini sisi tumejipanga dhidi yao, tumewashaona Ndanda wanavyocheza, na sasa hivi tumekuja kivingine kuhakikisha tunataka kuchukua point zote hapa kwao na kucheza mpira uliokupendeza na burudani una kasi na spidi.
Naweza nikasema kwamba tumejipanga vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi vizuri. Tumefuata programu ya mwalimu nzuri, akatupa mbinu. Naweza nikasema kwamba tuamke vizuri siku ya kesho, tuweze kufanya vizuri na tuweze kupambana ili kuibuka na pointi tatu muhimu.
Mchakato wa uchaguzi wa klabu ya Yanga unazidi kunoga baada ya zoezi la usaili wa wagombea kukamilika, ambapo baadhi ya viongozi wa zamani waliokuwa wanatetea nafasi zao kuenguliwa kutokana na kuwekewa pingamizi. Baadhi ya waliokumbwa na kadhia hiyo ya kuondolewa ni Samuel Lukumai, Hussein Nyika na Tobias Lingalangala. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela ameelezea sababu za kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea.
Kuna bwana mmoja anaitwa Waziri Jitu Ramadhani, yeye aliwawekea pingamizi Bwana Samuel Lukumai na Hussein Nyika kwamba wao wamevunja Katiba ya Yanga ibara ya 19 bara ndogo ya 7 kwa kutowasilisha mapato na matumizi kwa muda wao wote waliokuwa madarakani. Na pia anasema wakati wameenda Shelisheli huko walitumia, wanasema wao walitumia dola, lakini walirudi hapa wakasema wametumia euro ili kuzidisha thamani. Mwingine aliyeweka pingamizi alikuwa ni Bwana Kasim Mohamed Makongoro. Yeye aliwekea pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samuel Lukumai na Siza Limo kwamba kwa muda wote waliokuwa madarakani hawakuweza kuwasilisha ripoti ya mapato na matumizi kwenye mkutano mkuu. Na pia alimwekea pingamizi Bwana Mashauri, alikuwa akigombea nafasi ya uwenyekiti. Mtu mwingine aliweka pingamizi alikuwa anaitwa Bwana Bakari Mkapa. Yeye pingamizi lake lilikuwa kwa hao watu wanne niliowataja awali pamoja na mgombea mwingine anaitwa Palina Conrad kwamba hana uzoefu, na Bwana Elias Mwanjala kwamba hana uzoefu wa kutosha na anashuku wanachama wake. Mapingamizi yalisikilizwa yote na maamuzi yalikuwa kama yafuatayo. Kwenye swala la mapato na matumizi, kamati ilikubaliana na pingamizi hizo. Kwa hiyo wale waliokuwa pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samuel Lukumai wote wameenguliwa. Vile vile pamoja nayo Bwana Tobias Lingalangala pia hakuwasilisha nyaraka muhimu kwenye fomu yake.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya inaendelea tena leo hii kwa michezo miwili ya robo fainali kupigwa katika viwanja tofauti. Katika uwanja wa Estadio do Dragao mjini Porto nchini Ureno, klabu ya Porto itaumana na Liverpool kutoka England. Katika mechi ya kwanza iliyochezwa Anfield, Liverpool waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Leo hii Porto watalazimika kushinda kwa idadi ya magoli yasiyopungua 3 pasi na Liverpool kupata goli hata moja. Mechi nyingine ya robo fainali itakayochezwa leo ni Manchester City dhidi ya Tottenham. Man City akiwa nyumbani kwao Etihad atajipambanua kupindua matokeo ya goli 1-0 waliofungwa katika mechi ya kwanza. Hapo jana robo fainali mbili zimepigwa, Barcelona ikiiangamiza Manchester United kwa kuifunga magoli 3-0 na kuiondosha Man U kwa jumla ya magoli 4-0. Nao Juventus imekutana na moto wa Ajax na kwa kufungwa 2-1, hivyo kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa jumla ya magoli 3-2. Barcelona sasa itasubiri mshindi kati ya Liverpool na Porto, wakati Ajax inamsubiri mshindi kati ya Man City na Spurs. Na kwa taarifa hiyo ya michuano ya UEFA ama usiku wa Ulaya, nafikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.